Ngenga za siasa.
Karibu sana. Hizi ni Ngenga za Siasa. Mwenyeji wako ni mimi hapa Samson Charles. Moja kati ya ngenga inayopigwa kule na wapiga ngenga wa CCM wanasema kwamba nyinyi wapinzani mnasema tume huru na uchaguzi, sijui no reform no election. Mbona hiyo tume ndio ambayo huwa inawapitisha mkishinda? 2015 mlipitishwa, hata 2024 chaguzi za mitaa, acha aisimamia tume TAMISEMI, lakini mkishinda mbona ndio tume inawapitisha? Sasa wapiga ngenga wa CCM wamekuwa na hilo swali kubwa sana ambalo wapinzani wanatakiwa kulijibu. Nisiwe msemaji sana hapa, niko na wapiga ngenga za siasa. Kumbuka haya yanasalia kuwa ni maoni yao binafsi na sio msimamo wa kituo hiki. Karibu sana. Kunako CCM tunaye nani? Karibu sana.
Asante sana. Kunako CCM, mimi ni Marwa Machera.
Unaitwa nani majina yako? Okay, ni nani CCM?
Mimi ni afisa habari wa kampeni ya Samia for Us katika wilaya ya Ubungo.
Aha. Oh, Samia for us.
Naam, naam.
Kunako ACT karibu sana.
Asante, nashukuru.
Majina yako?
Naitwa Janet Joel Rite, mwenyekiti wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo Taifa.
Sawa. Marwa, hii hoja mnadhani ina msingi kuwauliza wapinzani kwamba wamekuwa wakiipa kashikashi tume lakini inawatangaza?
Naam, naam. Hakika ni hoja ya msingi sana ambayo tunapaswa kuwauliza na ikiwezekana watupatie udadavuzi zaidi ili kuweza kujua ni kwa nini wamekuwa wakilisema hili. Kwa sababu tume imekuwepo kwa siku zote na tume imekuwa huru na imekuwa ikitoa fairness kwa watu wote, sio wa chama tawala, maana yake Chama cha Mapinduzi, lakini pia vyama vingine vya upinzani. Sasa tunajiuliza wao wanataka uhuru upi ikiwa wakishinda wanatangazwa, na sisi kuna wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wakishindwa hatuwatangazi kwa sababu wameshashindwa, na wao wameshindwa tunawapatia fair advantage.
Okay.
Sasa watuambie wanataka iweje kama tu hadi wapinzani tunawatangaza
Na hivi juzi juzi imeitwa Tume Huru.
ya uchaguzi, na hii imepitishwa na bunge ambalo ndani ya wabunge sio wabunge tu wa CCM, kuna wabunge wa vyama vingine na wameridhia mpaka inakuwa imesainiwa.
Hivi kuna
Maana yake ni kumaanisha tayari imepita.
mbona Janet amecheka eh?
Nimecheka kwa sababu hilo bunge analolizungumzia ni lipi? Manake tunaposema bunge, anasema bunge na ndani ya hilo bunge kuna viongozi wa upinzani wako ndani. Bunge analolizungumzia kwa sasa yeye ni bunge gani ambalo labda atueleweshe kidogo tuweze kulielewa,
Bunge tunalozungumzia ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo hiyo tume,
ambalo limepitisha hiyo katiba, limepitisha hiyo tume, limepitisha tume kwa minajili ipi?
kwa sababu bahati nzuri moja ya mabadiliko yaliyofanyika haya hapa yanasema ni sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi,
Hayo ni mabadiliko.
Huyu jamaa
Aha, hayo sio mabadiliko, hayo sio mabadiliko, hayo sio mabadiliko ya Tume Huru ya Uchaguzi.
ambapo hapo imesainiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukiangalia nyuma kuna aliyesaini,
Huo ni ubatizo, huo ni ubatizo.
ngoja, umesema ni batizo.
ndio
Hiyo sio Tume Huru ya Uchaguzi. Huo ni ubatizo wa hiyo tume inayojulikana kama Tume Huru. Yaani tume ipo hapo ambayo ilikuwepo, ambayo tumekuwa tukilalamikia, leo inabadilishwa jina, inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Huo ni ubatizo, sio mabadiliko ya kimfumo.
Lakini Janet mwenzako ana fact.
Yes. Ehe.
Yaani ana karatasi zimeshika hapa. Sasa hii
Karatasi za nini?
sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024.
ngoja au tumuonyeshe asome. Umeona?
Mimi sina haja ya kusoma
Na hiyo
Hii
sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Tunachotaka sisi, tunataka Tume Huru ya Uchaguzi, sio kubatiza tume iliyopo ambayo tunailalamikia iitwe Tume Huru ya Uchaguzi. Hiyo ndio hoja yetu.
Ninaomba kulinda swali lake la mwanzo.
Yes.
Amesema mbona imekuwa ikiwatangaza?
Aha, ikitutangaza lini na wapi? Kwa sababu yes, lazima tujue, lazima tujue imekuwa ikitutangaza lini na wapi.
naomba nimjibu. Naomba nimjibu. Safi. Asante sana kwa swali lake zuri. Na uzuri ni kwamba tunasema hatuna sababu ya kuongea bila ushahidi. Yaliyoko hapa nyuma ni matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa yaliyotangazwa mwaka jana 2024 kupitia Wizara ya TAMISEMI, kwamba matokeo ya uchaguzi, ndugu wanahabari, baada ya kukamilika kwa zoezi la kampeni jana tarehe 27 Novemba 2024, wananchi walitumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi watakaoongoza katika kipindi cha miaka 5.
Wa mwaka gani? Mwaka gani?
Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Nafasi ya mwenyekiti wa kijiji na yasoma kama yalivyokuwa.
Sasa hayo, ngoja, kama tunataka hoja ya msingi hapa.
Twende, naomba tuendelee. Naomba tuendelee.
No.
Naomba ni
Kama tunataka hoja ya msingi kuzungumzia tume ambayo imekuwa ikiwapitisha na tume ambayo haipitishi, na ni kwa nini tunadai Tume Huru ya Uchaguzi? Tunadai Tume Huru ya Uchaguzi kwa sababu yapo matamko yamekuwa yakitamkwa kwamba mimi nimekuteua wewe ukawe mkurugenzi ama msimamizi wa uchaguzi. Mimi nakuteua, unaendaje kumtangaza mpinzani? Na hiyo tumeliona.
Kwa nini huko nyuma tulikuwa tunadai mabadiliko ya kimfumo, lakini angalau kulikuwa kuna nafuu?
Twende kwenye hoja ya msingi.
Jua kuna changamoto imetokea mahali.
Lakini kabla ya hilo anakujibu hapa kwamba kuna wapinzani
Yes.
Twende kwenye hoja ya msingi.
wametangazwa.
Mimi siwezi kukubali matokeo hayo yanayosema 2024 ya serikali za vijiji na vitongoji. Uchaguzi huu tumekuta msimamizi wa uchaguzi anapiga kura. Kwa hiyo CCM hawana sehemu ya kusema kwamba wao wanashinda kwa maana ya kwamba wamepigiwa kura.
Naomba niwaulize swali moja la msingi.
Naomba tuelewane jambo moja.
Kwenye matokeo haya ya serikali ya kijiji, ACT Wazalendo ilishinda nafasi 11.
Tuelewane jambo moja kwanza. Tuelewane.
Ilishinda nafasi 11.
ACT Wazalendo. Yaani amegusa chama chako.
Sawa? Nafasi 11.
Na walitangazwa.
Na wakatangazwa.
Swali lako?
Chadema wakashinda nafasi 97 na wakatangazwa.
Sasa nataka nikupe mfano hapo hapo. Nataka nikupe mfano hapo hapo. Nataka nikupe mfano hapo.
Tunataka utuambie vipi hii tume sio huru ikiwa imewatangaza?
Nataka nikupe mfano hapo. Nataka nikupe mfano hapo.
Mlitaka nani atangazwe?
Mimi nataka nikupe mfano hapo. Mimi kuna kijiji tumeshinda Ulyankulu kule.
Ndio.
Kijiji ya jimbo la Ulyankulu. Jioni matokeo yametoka, mwenyekiti wa kitongoji wa ACT Wazalendo ameshinda.
Ndio.
Asubuhi yanakwenda kubandikwa matokeo aliyoshinda ni mwenyekiti wa kijiji wa CCM.
Ndio. Ndio.
Yaani hii tume ni mwaka jana tunaozungumzia.
Hii ni mwaka jana.
Hii sio tume huru ya uchaguzi.
Acha basi.
Hii ni tume ya kihuni ya uchaguzi. Of course.
Yaani hilo swala una uhakika? Hivi hii unaizungumziaje hii?
Ndio ninachokisema mimi.
Wao wanasema kwamba
Mimi ninachosema ni kwamba kila kitu kina sheria na kanuni kinaongozwa. Kwa sababu tunavyosema kwamba sheria za tume zipo kulinda uchaguzi ili tume iwe huru na ya haki.
Kwa mfano hapa walipata haki.
Sasa anachokisema kwamba matokeo aliyeshinda hakutangazwa, akatangazwa jioni nyingine.
Hiyo ni haki. Hiyo haki, mtu anatangazwa jioni, asubuhi. Ametangazwa jioni baada ya matokeo, ametangazwa jioni baada ya matokeo, baada ya matokeo ametangazwa jioni, asubuhi kilichobandikwa kwenye dashboard amebandikwa mshindi wa CCM.
Sheria zipo zinatuelekeza wazi kwamba tume inaweza ikashtakiwa au inaweza kukata rufaa. Je, twende kwenye utaratibu. Mlikata rufaa? Ndio. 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 Ndio.
Na sio hiyo tu, katika uchaguzi huu tumeshuhudia vyombo vya dola vimekaa chini ya mti vinapiga kura, vina lundo la makaratasi vinapiga kura.
Ndio.
Wapi?
Na ndio maana huko kwenye jimbo langu mimi nakokueleza, jimbo la Ulyankulu, mpaka katibu wa jimbo wa chama chetu akakamatwa kuweka ndani baada ya kumuuliza askari, unapiga kura ama unalinda usalama?
Wapi?
Ana lundo la kura, anapiga kura. Ndio maana tunasema tunataka tume huru ya uchaguzi kwa maana ya uhuru, ambayo tume itakayosimamia uchaguzi isiyokuwa na wateule wa mtu fulani.
Sasa unajua Janet, huyu kuna maeneo anakubana kwamba lile eneo ambalo mnasema kwamba mnatangazwa, anaona kama hujamjibu, mbona inawatangaza?
Yes. Hana maeneo yanayonibana. Hana maeneo yanayonibana. Mimi nasema hivi, katika uongozi wa sehemu mbalimbali, wa maeneo mbalimbali, wachaguzi mbalimbali, wengine tunaongozwa, baada ya kuongozwa na sheria tunaongozwa na dhamira. Mtu anaona hapa ni haki kabisa, ACT Wazalendo wameshinda. Lakini mwingine akiangalia tumbo lake na ugali wake anataka kutangaza kutokana na matakwa ya bwana mkubwa wake aliyomteua. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tumetendewa haki kwa hivyo vitu vichache ambavyo vimeonekana. Hiyo sio haki.
Kwa hiyo nyinyi
Haki ingesimamiwa maeneo yote, sio kwamba hapa tunamtangaza fulani, hapa tumtangazi fulani.
ndio maana unasema sio huru.
Na hiyo ni huyo tume sio huru.
Labda nirudi kwenye swali la pili.
Tume sio huru. Tume sio huru.
Naona maswali yangu ya mwanzo tayari mshamshinda. Tuende kwenye pointi hoja ya msingi.
Hakuna swali lolote lilonishinda.
Pointi ya msingi ambayo anakuja nayo anasema ni upande.
Raise swali lilonishinda.
Twende kwenye hoja
Tumsikie.
No.
nyingine.
Raise swali lilonishinda.
Twende kwenye hoja ya uchaguzi au
Raise
Kwa mfano swali,
kutambua tume.
swali
Sawa?
okay, ngoja,
lilonishinda.
Twende kwenye tume kama tume ambayo inailalamikia yeye.
unajua wamama
Raise swali lilonishinda.
Ndio.
swali liloshinda ni lipi? Unajua bwana
Swali lilomshinda la kwanza nimemuuliza, mbona watu 11 wa ACT Wazalendo walitangazwa washindi?
ngoja kujibu.
Ni kwa nini hamkuquestion?
Tume question na ndio maana tumeenda mahakamani.
Ni waliwashinda wa CCM hawakuwashinda?
Nasema hivi, ndio maana maeneo ambayo tumefanyiwa figisu zote tumekwenda mahakamani. Na sasa utaelewa ndugu mtangazaji kwamba Tanzania nzima maeneo ambayo tulikuwa na uchaguzi ambao na hizo tumepeleka kesi kwenye mahakama zote,
Na kesi yenu ilisikilizwa mahakamani, haikusikilizwa?
Takribani ngapi?
kesi nyingi sana karibu maeneo yote ya Tanzania ambayo tumefanyiwa uhuni na hiyo tume
Kwa hiyo
Na maamuzi ya mahakama yalikuwaje?
inayojiita maamuzi ya mahakama. Ujuzi Kigoma, wanasheria wa serikali wanamkataa hakimu, bado mahakama haijamaliza kazi yake. Yes, bado mahakama haijamaliza.
Umejibiwa swali lako?
Amenijibu. Sawa?
Ume nani?
Nimemuelewa.
Unaona kumbe
Sawa?
Kumbe anaelewa.
alikuwa
Nimemuelewa. Na ndio maana sheria sisi natuambia kwamba inapoona kwamba hakuna fairness unakata rufaa, si ndio?
Kumbe nilimjibu.
Sasa tujiulize, je, walijaribu kuquestion kwamba hawa CCM walioshinda wa pili hawakuapili, si ndio?
Kwa hiyo tuendelee kufanya uhuni, tuendelee kufanya, ashinde mtu jioni, asubuhi atangazwe mwingine, ili tukisema kwamba hii ni tume huru watu waende mahakamani, kwamba mtu akate rufaa, kwamba tutangaze kihuni ili tukakate rufaa.
Hapana, mtu ameshinda ameshinda. Mbona hawa 11 wenyewe hamkusema wameshindaje? Mbona hamkuhoji? Mbona sisi CCM hatukusema wameshindwaje?
Au 11.
Hao 11 ambao sisi hatukusema hao 11 walishinda wa ACT, maana yake waliwashinda wa CCM.
Nimesema hivi, tunapaswa, nimesema hivi kwenye swali lako leo, nimesema tunapaswa kuwa na utaratibu wa kisheria na watu wanaposhinda watangazwe kwa mujibu wa taratibu za sheria, sio kwa matakwa ya mtu.
Ndio. Taratibu zipo. Taratibu zipo.
Hayo maeneo ambayo yanaonekana labda tumeshinda, ni maeneo ambayo labda wale viongozi walikuwepo huko ni viongozi ambao wana dhamira ya kutenda haki, ni viongozi ambao hawajataka huo wizi ambao unafanywa ama
Taratibu zipo. Maana
Kwa mfano
uharibifu.
yake maeneo mengine ambayo mlishindwa ni
au
Angalau sio kweli.
hamkuwa na watu wenye uwezo wa kutenda haki. Ndio maana hawakuaminiwa na wananchi.
Nimekupa mifano polisi ambaye ndio chombo cha dola amekaa anapiga kura, alafu hilo eneo unaambiwa CCM umeshinda. Umeshinda wewe, imeshinda dola.
Kwa thibitisho upi?
Uthibitisho upo na watu wameenda mahakamani brother. Ukitaka tuanze kuchambua kwenye kipindi kesi moja moja ya kila mahakama tunamaliza hapa kwenye kipindi leo.
Kwa sababu kumbuka na nyie ni wazuri pia kwenye kukimbia na maboksi, lakini kukimbia na maboksi sasa.
Na wewe pia umesikia no. Wazuri kwenye kufanyaje?
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.